Hizi maneno ya impeachment mostly inapatikana maneno ya Mount Kenya region. Ni kwa nini inapatikana Mount Kenya region? Tunasema hii ni upuzi. Watu wachane na maneno mengi, tusonge mbele kama wa Kenya.
So we want to discuss why the impeachment. If the MPs using the law can impeach the deputy president, what shall they do to the hearts of the electorate who elected the deputy president? Have they consulted? Have they conducted a public participation so that they get to know what is it that the electorate want? In Mount Kenya, we have become an area where we impeach our leaders. Kiama Kia Ma does not condone impeachment. Kiama Kia Ma is for consensus and consultation. We are sure that whoever we elected is fit to lead. From the president to the deputy president to the governors to the MPs, they won by majority. They were our votes. Those who voted and those who did not vote, the majority won. That's democracy. And therefore, we allow them time to lead for the remaining period of 3 years. And there shall be an election in 2027. We shall impeach whoever we want to impeach in 2027.
Watu wetu wametuwekea mwongozo ambao unafaa na maoni. Yeye amekaa chini na Raila, wamesikizana, ameleta watu wa Azimio, amewaingiza katika serikali. Pia sisi tuondoe tofauti, ati kusikuwe na mrengo wa Gachagua na mrengo ya wabunge. Tufuate nyayo zenye Ruto ametuonesha, ati anaweza kaa chini na mwanasiasa ambaye hawakuwa wanasikizana na wakasikizana. Hivyo tunaomba wazee waongoze, wakae pamoja, Gachagua na viongozi wetu, tukae chini, tujadiliane, tuongoze nchi yetu tukiwa pamoja.